Habari zenu, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele hii nzuri ambayo unaiona hapa. Okay, rasta ndatumia ni Glamour Zanzi. Okay. So, labda tu nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mgeni, karibu sana katika chaneli yetu. Jina langu mimi ni Farida Othman. Kwa wale ambao ni wenyeji na mmekwisha kusubscribe, karibuni tena darasani na zidi kubarikiwa. Nikwambie tu kupitia hii channel utajifunza vitu vingi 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 sana na utaenda kunufaika nayo na mafunzo ambayo tunakupatia. Sawa, nywele yangu nayoisuka leo ina mikato mingi lakini ina kama vi knotless vingi ambavyo vimekatiza katiza kwenye mistari. Ni nywele ambayo kwa kuiangalia unaweza ukaona ni ngumu lakini ni rahisi kwenye kuisuka. Sawa? Umeona tunavyokata hizi triangle, vibutu vya pembe tatu. Umeona tunavyovikata. Kwa hivi tutakwenda kuvisuka. You see? Hii hapa. Kwa hiyo hii tutakwenda kuisuka vibutu vibutu vidogo vidogo, wala usiwe na haraka. Hii nywele ni kwenye kuisuka ni rahisi, kwenye kukata kidogo ndo utakuwa, kwa sababu unataka kusuke akastyle kaonekane vizuri, kwa hiyo itakuchukua muda kidogo, ila ni nzuri sana. Sawa? Utachana nywele ile ya mteja wako, yani paka tu gel chini, usiongeze rasta yoyote. Sawa? Alafu kigea kibutu chako mara tatu, bana kuanzia chini, suka kibutu mpaka mwisho wa nywele ya mteja wako. Alafu hivi ambavyo tunavisuka, nikwambie tutakuwa tuna matumizi navyo, ndivyo ambavyo vitaenda kuipa nywele yetu muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Okay, so haya, nitasuka nywele yangu hivi. Kwa hiyo wakati nasuka hivi vibutu, naomba nikukumbushe tu kwamba jina langu mimi ni Farida Othman na karibu sana katika chuo chetu cha urembo na ususi Farida Beauty Academy, chuo ambacho kimesajiliwa na tunatoa mafunzo, yani tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunapamba maharusi. Kwa hiyo karibuni sana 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 muweze kujumuika nasi. Kwa baada ya kusuka vile vibutu, umeviona ni vile nimevibana kule juu kule, unaweza ukatumia chupio au vibanio vyako tu vizuri kuvibana ili mistari yako isiingiliane. Alafu baada ya hapo sasa nitakwenda kusuka mstari wa yebo yebo. Lakini ili ikae vizuri unaweza ukasuka stitch kwenda upande wa nyuma, sawa? Nitasuka kwa kurelax taratibu ili ujue ni jinsi gani ninasuka nywele yangu hii. Sawa? Yeah. Kwa hiyo utaanza na rasta and then ndio utaanza kuisuka nywele yako kuelekea upande huo nyuma. Leo kwa kuna upepo kidogo ndio maana unaona kama nywele inapepea sana. Okay? Yeah, so tutakuwa tunachota nywele and then tunaendelea kuisuka. Hatutaongeza rasta nyingi sana kwa sababu nywele yetu sisi ya leo haihitaji nywele nyingi, haihitaji rasta nyingi. Okay? Haya, so ninachokifanya nitasuka nywele yangu kuelekea upande wa nyuma hapa. Huu nitakaosuka ni mstari. Sasa nini kinaenda kutokea baada ya kusuka mstari wangu? Sawa, naomba tuendelee. Kwa hiyo utaangalia wewe either usuke mistari yako miwili mitatu. Kama hauwezi kusuka mistari ya kwenda nyuma, basi utasuka mistari ambayo itakuwa ni yebo yebo ya kawaida, sawa? Alafu ule mstari wa mwisho sasa, tunaelewana? Kuna ule mstari ambao uko mwishoni hapa. Huu mstari ninaosuka sasa hivi. Naomba uangalie kwa umakini. Kumbuka tuna hivi vibutu vyetu hivi hapa, vinahitajika vije huku. You see? Kwa hivi nitabana hapo. Umeona nilipokichukua hicho kibutu? Alafu nitaendelea kusuka kawaida. Sawa sawa? Kwa hiyo mantiki yangu mimi ni nini? Kwamba unaweza ukawa umeona mtu amesuka nywele alafu kuna vibutu vimepita pita, vingine vimeingia kwenye mistari, haujui ni jinsi gani ya kusuka. Kwa hii video ni special kwa ajili yako na itakusaidia sana endapo utafanya mazoezi. Sawa? Kwa hivi vibutu vyetu vyote tutavileta huku. Unaweza ukaangalia wewe kama una style nyingine, lakini kama ni beginner naomba uanze na hii ambayo mimi nimeanza nayo ili isikuchanganye sana. Lakini kama tayari umesha improve, yeah, inaweza ukaendelea mbele zaidi. Sawa? Okay. Umeona nilivyochukua kibutu kingine hicho hapo na kibania hicho. Hichi hapa. Umeona? Kwa hiyo unatembea, ukifika usawa ule wa kibutu unakichukua. Kwa hivi vibutu vinakuwa vimepandiana juu ya ile zile yeboyebo zako mbili. Lakini kitu kingine ni kwamba usiweke rasta, kwa sababu ukiweka rasta na hii nywele ambayo tunaisuka pia ina rasta, kwa huu mstari wa mwishoni utakuta una nywele nyingi sana, unajikuta ule mstari unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa hiyo haitoleta muonekano mzuri. Na kama umenoti, huu mstari wa mwisho hatuweki rasta nyingi sana kwa sababu tuna nywele zingine ambazo zinakuja kuingia, tukijaza sana haitokaa vizuri. Sawa? Okay. Labda nikwambie tu, kuna wale ambao mnatamani kujifunza sasa, umeshajifunza kusuka YouTube kama hivi, hujui ni wapi pa kuenda kutoa ile feedback, hujui ni wapi pa kwenda kutoa ule mwendelezo wako, sawa? Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba tuna darasa la online ambapo unalipia shilingi 12,000 tu. Jamani, ukilipia 12,000 utajifunza vitu vingi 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 mno, yani zaidi ya hiyo 12,000, sawa? Yani kitu ambacho tunawapa, tunawafundisha tu vizuri na unapata ujuzi ambao yani hautoki bure. Kwa nini tunatoa 12,000? Wengine wanaweza kuambia 12,000 ni hela ya kawaida sana bwana, au unachokitoa kinalingana na hiyo 12,000, au wewe ndo yani elimu unaotoa umeona ni 12,000. Hapana, sawa? Hapana. Na tulikuwa tuna uwezo wa kufanya darasa liwe bure kabisa, kwa sababu hata YouTube tunafundisha ni bure kabisa. Lakini ili upate kitu, sawa, lazima utoe kitu chochote. Yani hiyo ndo slogan kwamba ili upate kitu, ili uhisi kwamba kile kitu ni cha thamani, basi lazima utoe na wewe kitu, sawa? Kwa hiyo tukasema 12,000 sio mbaya, at least mtu ataona kumbe at least nimelipia, kuliko ile kumfundisha bure kabisa. Kwanza hamtofanya mazoezi, mtadharau pia kile ambacho tunawafundisha. Sawa wapenzi wangu? Ya, kwa karibuni madarasani kwetu. So naendelea na darasa langu. Kwa hiyo baada ya mimi nilikuwa nasema kwamba nitaenda kusuka vibutu vingine, alafu tutaunganishia sasa na mstari wetu kama ule ambao tulivyofanya ule mstari wa kwanza. Umeona ninachokifanya? Sawa. I hope mmeelewa, ni rahisi sana kwa wale ambao mtafanya mazoezi na mtahitaji kurekebishwa, tuzidi kuwa karibu zaidi. Namba yangu ni hiyo hapo. Utalipia shilingi 12,000 kisha nitakuunga katika darasa langu. Nikukumbushe tu, chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kwa wale ambao mnahitaji madarasa ya live pia mnakaribishwa sana. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa hiyo karibuni sana muweze kuja kujipatia elimu ambayo sisi tunaitoa. Sawa? Nikwambie tu watu wengi sana wamenufaika na mafundisho yetu. Sawa? Yani watu ni wengi walionufaika na mafunzo ambayo tunayatoa. Kama mzazi mlezi una mwanao, kama maliza chuo na degree, najua sasa watu wengi wamegraduate, utakwambia na degree yangu siwezi kwenda kusomea ususi. Let me tell you something. Ukiwa na ujuzi wako, and then naomba nifumue hapa kidogo kwa sababu ilikuwa imejaa sana, kwa hiyo nitairudia. Kwa hiyo ukiwa na ujuzi wako utajikuta unajua vitu vingi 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 sana, na una elimu yako, unajipatia kipato chako siku za off, unafanya kazi yako. You see ilivyokuwa nzuri jamani. Karibuni sana chuoni kwetu. Kama ambavyo mmeona tunawaposti wanafunzi wetu wanasuka vizuri sana. Hata wewe ukija chuoni kwetu, hata kama haujui kabisa, tutakufundisha vizuri na utajua. Okay? Let me tell you something kwamba ukiwa na ujuzi wako kupata kazi ni rahisi sana. Sasa okay, so nenda nikamalizie malizie kichwani mwangu mimi. Mistari ambayo mimi nimeenda nao ni mistari mitatu mitatu, kule mitatu mitatu, kwa hiyo jumla tuna mistari 12, sawa? Kwa wewe utasuka kulingana na muonekano wa mteja wako. Kuna mtu mwingine ukikata kati kwa kati hivi haitoka vizuri. Kuna mtu mwingine ukikata hivi hivi ilivyo atapendeza zaidi, sawa? Kwa hiyo ni jambo la wewe tu kuzingatia. Upande wa nyuma huwa tunawarahisishia, tunawasukia knotless kwa sababu mbele reception tayari kumeshakaa vizuri, kwa hiyo nyuma utamalizia knotless zako tu kubwa kubwa. Usiweke ndogo ndogo sana kwa sababu hii mistari ya mbele nywele ni chache sana. Kwa hiyo nyuma kukijaa nywele sana, that means kwamba nywele zako hazija balance vizuri, si ndio hivyo? Nyuma suka knotless zako nzuri kama hizo ambazo unaziona, alafu baada ya hapo nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Jamani, I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe channel hii, subscribe upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Mimi nakwambia, yani kupitia hii channel ukiwa serious kama walivyo wengine serious, utafungua saluni yako na utakuja kutoa ushuhuda hapa hapa. Kuna wale ambao ni wagumu kutoa ushuhuda, lakini ipo siku utajifeel tu wewe mwenyewe, jamani, na deserve kutoa ushuhuda. Guys, this is amazing. Umeona final touch yake. Dada alipendeza sana. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni sana. Nywele kama hii ni shilingi 45,000 tu. Karibuni sana Farida Beauty Academy, chuo chetu kimesajiliwa. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Alamsiki.